Tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye na upendo mwingi, Baba mwenye rehema, Mungu mwenye enzi, wewe ambaye ulikuwako kabla ya kuweko kwa misingi ya ulimwengu, lakini ukapata kuumba mbingu na ukaumba nchi, lakini ukaumba vile vyote vilivyoko vinavyoonekana hata vile visivyoonekana. Lakini Mungu wewe kwa mapenzi yako na upendo wako ulio mkuu ulipata kumuumba mwanadamu, ukampa mamlaka ya kuvitawala na kuvitiisha vile vyote vilivyoko ndani ya ulimwengu huu. Tazama, ulipoziweka siku na nyakati, Baba, ukuacha kuyaweka majira, na kupitia kwayo ziko nyakati ambazo mwanadamu ulimuumba ayafanye yale ambayo yeye ameona yanampendeza. Lakini ziko siku ambazo wewe mwenyewe ulizitenga ya kwamba mwanadamu huyo atokeze mbele yako, akufanyie ibada, akutolee dhabihu, lakini akutolee shukrani, apate kukusifu, akuinue. Kwa hakika hayo yote ndiyo wewe uliona ya kwamba yanakupa heshima, sifa na utukufu. Ni saa nyingine tena asubuhi ya leo na katika siku hii mpya ambayo Baba wewe umeifanya, ambapo kwa kila mmoja wetu aliyeko hapa atakwenda kuifurahia, kila mmoja wetu aliyeko hapa atakwenda kuishangilia, ambapo Baba wewe mwenyewe unajitwalia utukufu asubuhi ya leo, ambapo tunaposimama hapa tukiinamisha vichwa vyetu, Baba, hatuji kwa jingine bali Baba tunakuja kwa ajili ya kukufanyia sifa, utukufu, lakini tukiwa tumekuja hapa na mioyo ambayo imejawa na shukrani. Yako mengi ambayo umeyatenda katika maisha yetu tangu tulipoachana hapa, lakini Baba, katika yote tunaendelea kukushukuru tukisema asante kwa kila kile ambacho tumekiona kuwa chema machoni petu, lakini kwa kila kile ambacho Baba inawezekana kwa wakati mwingine hakikutupendeza, bali Baba ni sehemu ya majira na nyakati ambazo wewe mwenyewe umeziweka katika maisha ya mwanadamu. Hivyo Baba, tuwapo hapa asubuhi ya leo, tunayo mioyo iliyojawa na shukrani kwa kila mmoja wetu Baba aliyekuja hapa. Tunajua ya kwamba wengine wametokea mbali, lakini wengine inawezekana tumetokea karibu, lakini kila mmoja ambaye ameweza kusafiri ni pale tu alipoweza kuisikia sauti yako wewe mwenyewe, ulipoweza kutoa kibali machoni petu kwa kila mmoja, na tumeweza kutoka majumbani kwetu mbali na karibu, tumekuja hapa ili basi Baba tuweze kusikia hasa asubuhi ya leo unapenda kusema na nini mbele ya kanisa lako ambalo wewe mwenyewe ulikwisha kutuchagua tangu pale tu ulipotupenda. Lakini Baba, asubuhi ya leo tunapoinamisha vichwa vyetu hapa, tunaendelea kuomba kwa ajili ya kazi iliyo njema ya wokovu, tukiwa tunayo mioyo ya shukrani, kwa maana tangu ulipoianzisha hakika maelfu kwa maelfu wameendelea kukombolewa kupitia neno, lakini mataifa wameendelea kuhubiriwa kazi njema ambayo Kristo yeye mwenyewe aliimarisha alipoiweka mikononi mwa mitume. Tazama hivi leo tunao wapendwa vyombo vyetu vya mibaraka, kuanzia mpendwa mtume wetu mkuu, lakini mtume wetu wa wilaya, mtume wetu kiongozi, mtume wetu wa eneo, lakini wako maaskofu ambao wamekuwa wakishirikiana na wao, makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, wako makuhani, wako mashemasi, wako wapendwa kaka na dada katika Kristo ambao kwa pamoja tumekuwa tukishirikiana kuhakikisha kazi hii inazidi kusonga mbele na mataifa yanaendelea kufundishika kupitia neno lako. Lakini asubuhi ya leo pia tunaendelea kuwaombea wale wote ambao inawezekana wako njiani wanakuja hapa. Tunakuomba uweze kuwaongoza vyema ili basi Baba waweze kufika ndani ya nyumba yako kama lilivyokuwa kusudi lako na kusudi lao, ili tupate kulisikia lile neno ambalo Roho anakusudia kuliambia kanisa asubuhi ya leo. Lakini pia Baba, tunaendelea kuomba kwa ajili ya wale wote wenye mahitaji mbalimbali. Wako walio wagonjwa wanakulilia ili waweze kupokea uponyaji, lakini wako ambao wanapitia katika nyakati ngumu, wamepoteza wapendwa wao, wanayo misiba. Baba, hata katika nyakati hizi usimpungukie wala kumwacha hata mmoja wetu ambaye yeye mwenyewe amekuwa akikulilia, akitumaini na kutegemea msaada utokao kwako, ya kwamba uko ukombozi, uko uponyaji, lakini liko tumaini kupitia wewe mwenyewe ambaye ulipokwisha kumtoa Kristo. Tazama, hayo yote yamekuwa yakiwezekana kupitia yeye. Lakini asubuhi ya leo pia tunaombea wale wote ambao wamekata tamaa, wako ambao Baba wamepoteza tumaini katika jina la Kristo. Baba, endelea kuwaimarisha, endelea kuwajenga, rejeleza tumaini katika mioyo yao na ufahamu wao, wakujua kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu wewe ambaye Unatushindia kila tukuitapo. Lakini Mungu, wewe ambaye unaonekana katika nyakati zote ambazo tunakuita, ziwe ni za dhiki, lakini ziwe ni za furaha, Baba, wewe mwenyewe umekuwa ukidhihirika sawa sawa na wewe ambavyo unaona inafaa. Asubuhi ya leo basi tuwapo hapa, unajua kila mmoja wetu amekuja nao utiari wa kulisikia neno lako, lakini tumekuja hapa kwa ajili ya kupokea msamaha wa dhambi, lakini tutapokea ushirika mtakatifu na yale mengine mengi zikiwa ni baraka zitokazo kwako ambayo yanapatikana kupitia ibada takatifu. Basi Baba, tupe yote yale ambayo unaona natufaa, lakini zaidi yanayokupendeza. Lakini haya yote tunaendelea kuyaomba yapitie katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, napenda nichukue nafasi hii niwakaribishe kwenye ibada takatifu, ibada ya kwanza asubuhi ya leo, na niwaletee salamu za upendo kutoka kwa mpendwa mtume wetu ambaye tulibahatika kuwepo naye hapa kwenye ibada ya katikati, kwa maana ya kwamba ibada ya Jumatano, ambapo aliweza kutufikishia salamu za upendo kutoka kwa mpendwa mtume wetu mkuu alipokuwa amekutana kule Dodoma, lakini naye pia akaacha salamu zake kwenye kusanyiko la Kayanga. Salamu hizi basi ziendelee kutukumbusha umoja wetu, upendo na mshikamano ule ambao Kristo alikwisha kuuanzisha. Jumapili ya leo tunakwenda kuongozwa na neno linalotoka katika kitabu cha waraka wa Mtume Paulo akiwa anawaandikia Wafilipi, sura ni ile ya pili, mstari ni wa 3 pamoja na ule wa 4. Nitasoma kwa namna ile ambavyo imeandikwa. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Kusanyiko tukae na tutasikia wimbo kutoka kwa kwaya, watatupa fungu moja tunapojiandaa kusikiliza mafundisho kwa kadri vile ambavyo yameandaliwa. Tafadhali waimbaji, karibu.
Asante sana wapendwa waimbaji na wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, lakini pia kama tuna wageni katika ibada hii ya kwanza, nichukue nafasi hii niungane nanyi nyote kwa pamoja nimshukuru Baba yetu wa mbinguni kwa ajili yenu, lakini kwa ajili yangu pia ambaye ameendelea kutupa siku zilizo nyingi, lakini nyakati na majira tofauti tofauti, ili tuje ndani ya nyumba yake tupate kuendelea kumtukuza pamoja na kumwabudu. Ni siku mpya ambayo Bwana anaifanya kwa kila mmoja wetu, lakini akiwa analo kusudi ya kwamba tuje ndani ya nyumba yake tupate kusikia kile ambacho kinaandaliwa kwa ajili yetu. Jumapili ya leo inafanyika kuwa ya baraka sana kwa kila mmoja wetu, kwa sababu wako walio wengi ambao inawezekana walikuwa wanatamani kuwepo katika ibada takatifu sehemu mbalimbali tu, lakini inawezekana inakuwa ni tofauti kwao kwa sababu bado kuna kile kibali ambacho Mungu mwenyewe kila mara huwa anakitoa, inawezekana kwao hakijawepo. Na mara nyingi sana katika kuja katika ibada kama hivi ni sehemu tu ya kuendelea kupigania zile imani tulizonazo, kwa sababu pasipo imani haiwezekani tukampendeza Mungu, pasipo imani haiwezekani tukamwabudu Mungu, na wakati mwingine pasipo imani haiwezekani tukaja ndani ya nyumba ya Mungu ili kusikiliza kile ambacho kinakuwa mara kwa mara kinaandaliwa kwa ajili yetu. Na ndiyo maana imani inajengwa kwa maneno ya kwamba ni mambo yale ambayo hayaonekani, lakini mambo yale ambayo yanatarajiwa. Kwa maana ya kwamba kuja kwetu ndani ya ibada kila mara kuna mambo ambayo tunayatarajia. Kuja kwetu hapa kila mara si kwamba ni kazi bure, si kwamba tunakuja hapa kama tunakuja kama watembeaji ama wengine ambao wanaweza wakaenda kanisani tu ili waonekane kwamba Jumapili walionekana kanisani. La hasha. Kama basi wewe upo miongoni mwetu leo hii, nitumie nafasi hiyo kukosoa kwamba tunapokuja ndani ya ibada ama ndani ya nyumba ya Mungu tunakuja tu kwa sababu ya kumtukuza na kumsifu Mungu. Lakini yoyote inafanyika kwa sababu tunatambua yale yaliyo matendo yake makuu na mema ambayo amekuwa akiendelea kuyafanya katika maisha yetu. Lakini kubwa zaidi ya yote ni pale tu ambapo tumeendelea kuwa na pumzi ya uhai, tumeendelea kuishi katika ulimwengu huu, na mara nyingi sana tumekuwa tukimwomba Mungu aweze kutuepusha na kutunusuru wakati mwingine na mabalaa kama magonjwa, kama hatari ambazo zingeweza kutokea, hata ajali au vifo. Lakini Mungu mwenyewe haya yote anaendelea kuyafanya kwetu akiwa ana kusudi, kwa sababu uko ukombozi na ahadi zilizo nyingi ambazo yeye mwenyewe anaziandaa kwa ajili yangu, lakini kwa ajili yako pia. Jumapili ya leo kama tulivyoweza kusikia, tumeweza kupokea neno ambalo anatuandikia ama Mtume Paulo anawaandikia Wafilipi. Ama Mtume Paulo anapoliandika linakuwa faida kwa kanisa, ambapo kama tulivyoweza kusikia ni kutoka katika sura ile ya pili mstari wa 3 pamoja na ule wa 4. Neno lilikuwa linasoma, nitapenda kulirudia. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na amhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, ni somo ambalo tunaendelea kulipokea, ama somo jipya ambalo tunalipokea Jumapili ya leo, likiwa ni sehemu tu ya mwendelezo wa masomo ambayo tumekuwa tukijifunza katika mwezi huu wa 8. Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa ibada zetu kwa mwezi wa 8, utaona tumekuwa na mafundisho ambayo yanajaribu kutuonyesha ni namna gani tunatakiwa kuenenda. Masomo ambayo yanajaribu kukosoa mwenendo wetu. Masomo ambayo yanajaribu kutuonyesha ni kwa namna gani tunatakiwa kuishi. Lakini kama mnavyojua, majuma kadhaa yaliyopita tuliweza kusema ya kwamba masomo haya yanatukumbusha kama Mtume Paulo ambavyo anakuwa akilikumbusha kanisa. Ukisoma katika Biblia mara nyingi sana Mtume Paulo anapoandika vitabu vyake mbalimbali vya nyaraka, anapokuwa akiliandikia kanisa, analiandikia akiwa anajua baadhi ya mambo anayafahamu. Niliweza kusema haya Jumapili kadhaa zilizopita. Lakini anapoandikia akijua kwamba wanayafahamu, anawakumbusha kwa kuwa anaona ni mambo ambayo yamepunguka ndani yao. Mtume Paulo anapoliandikia kanisa la Filipi, yako mambo ambayo yalikuwa yamepunguka ndani yao, au mambo ambayo walikuwa wamepungukiwa. Walikuwa wakiishi awali, tunaona ya kwamba haya mambo walikuwa nayo, lakini inafikia hatua sasa mambo haya yanapunguka katika maisha yao kama waamini. Na kama mnavyojua katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume kinapoandika mara baada ya kanisa kumpokea Roho Mtakatifu katika sura ile ya pili, Kitabu kile huwa kinatuonyesha ni kwa namna gani kanisa la awali liliishi. Kanisa la awali liliishi katika ushirikiano, lakini kanisa la awali liliishi katika kusali pamoja. Kanisa la awali liliishi katika kuumega mkate. Lakini angalia Mtume Paulo anapokuja sasa kuandika nyaraka zake mbalimbali, anaonyesha baadhi ya mambo kubwa kuliko yote ikiwa ni ushirikiano. Mambo haya yalikuwa yamepungua. Kanisa la Filipi analionyesha ya kwamba ni kanisa ambalo lilikuwa na mambo ambayo yalikuwa ni ya kujivuna. Kila mmoja alipokuwa akitenda jambo anaona ya kwamba ni bora kuliko la mwingine ambalo amelifanya. Kanisa la Filipi lilikuwa ni kanisa ambalo lilikuwa limepungukiwa na unyenyekevu. Watu walikuwa wameacha kunyenyekea. Kanisa la Filipi ni kanisa ambalo kila mmoja alikuwa anajiona ni bora kuliko mwenzake. Walikuwa wamefikia hapo. Na Mtume Paulo anapokuja kwao anawakumbusha kwamba haitakiwi kuwa hivyo ambavyo walikuwa wanaishi. Lakini katika kanisa hili la Filipi anasema ya kwamba kila mmoja alikuwa ameanza kuangalia mambo yake mwenyewe. Lile kusudi la kanisa la kwanza lilikuwa limeanza kuondoka miongoni mwao. Watu walikuwa wamejipenda wenyewe, watu walikuwa wamejisahau sana, watu walikuwa wameacha kuombeana, watu walikuwa wameacha kushirikiana, lakini watu waliacha kuwa na umoja kwa kadri vile Kristo ambavyo alikuwa watu amewakusanya kuwa wamoja na akawapa amri ambayo ilikuwa ni mpya ya kupendana. Haya yalikuwa yamepunguka kwenye kanisa ambalo lilikuwepo kule Filipi. Lakini tunaangalia hivi leo tunapokea neno hili. Mambo haya je, tunaweza tukadhihirisha kwamba ndani ya kanisa la sasa, kanisa la Kristo, mambo haya bado yapo au tayari yamepunguka kama ilivyokuwa katika kanisa hilo la awali, kanisa la Filipi yalivyokuwa yamepungua, na Mtume Paulo akaenda na kuwadhihirishia hayo. Kwa sababu unaposoma katika kitabu cha Wafilipi, ukisoma sura ya kwanza kabisa, anajaribu kuonyesha ni kwa namna gani watu walikuwa wameyapunguza yale ambayo yalikuwepo awali. Anasema katika kanisa lile la awali, anasema hawa wanamhubiri Kristo kwa pendo, wakijua wamewekwa ili niitetee Injili. Sikiliza sasa, watu wa Filipi walikuwa wanamuabudu Kristo, lakini wanapomwabudu anasema ya kwamba katika kumwabudu wanamuhubiri. Katika kumuhubiri wanamuhubiri kwa pendo ili yeye aweze kudhihirika kwa watu wote. Lakini angalia, baada sasa ya hivi anasema bali wengine wanamhubiri Kristo si kwa vile ambavyo ilikuwa imekusudiwa, bali anasema wanamhubiri Kristo kwa fitina. Anasema ya kwamba wanamhubiri Kristo si kwa moyo mweupe, wakidhani kuongeza dhiki za kufungwa kwangu. Anasemea juu ya wakati ule ambapo alikuwa amefungwa. Mtume Paulo alipokuwa wakati fulani amefungwa, watu wengi waliweza kuona ya kwamba sasa huyu ambaye alikuwa anaifanya kazi hiyo ya Kristo, huyu ambaye alikuwa anahubiri juu ya habari njema ambazo zilikuwa zinaleta wokovu alipokuwepo kule alipokuwa amefungwa, pamoja wakati ule mnakumbuka juu ya habari ya akina Paulo na Sila walipokuwa wamefungwa kule katika gereza. Lakini angalia, watu walio wengi waliweza kuhubiri wakionyesha ya kwamba haya sasa yalikuwa inawezekana ndio mwisho wake katika kuhubiri habari za Ukristo. Anasema ya kwamba watu hawa walipata kumhubiri Kristo si kwa vile ambavyo ilikuwa inastahili, bali walimuhubiri kwa fitina. Walimuhubiri, inawezekana tukatumia maneno ya kawaida kwamba walimuhubiri kwa unafiki. Watu waweze kuona ya kwamba wanamhubiri Kristo, lakini Kristo anayemhubiri wanamhubiri tu katika kumzungumza, lakini Kristo huyu wale waliokuwa wanamhubiri alikuwa haishi ndani yao kama ambavyo lilikuwa ni kusudi la Kristo. Lakini angalia, anaendelea kuwadhihirisha kwamba hawa walipokuwa wanamhubiri Kristo walikuwa wanamhubiri si kwa moyo mweupe. Sasa sijui tukichukulia kinyume cha moyo mweupe tutasema ni moyo mweusi, nisijue kwa kila mmoja hapa anaweza akatafasiri vipi. Lakini hivi ndivyo walivyokuwa wanamhubiri Kristo, si kwa moyo mweupe. Kwa lugha nyepesi tukasema ya kwamba walikuwa wanamhubiri Kristo si kwa dhamira. Walikuwa wadhihirishi kile ambacho kilikuwepo kwa Kristo, ama Kristo kile ambacho alikuwa amekiagiza. Hii ndiyo iliyokuwa siri na sifa ya kanisa lililokuwa lipo kule katika Filipi. Lakini ukisonga mbele kidogo katika mstari wa 27 anawaambia, lakini mwenendo wenu, anapoandikia Wafilipi sasa Mtume Paulo anawakumbusha, lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa injili ya Kristo, ili nikija kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkishindania imani na Injili. Ni mambo ambayo Mtume Paulo anajaribu kulikumbusha kanisa la Kristo ambalo lilikuwa lipo kule katika Filipi. Lakini hivi leo ngoja tuangalie katika kanisa la sasa. Tutaangalia watu wengi walioko ndani ya kanisa, utaangalia mambo haya tayari yamekuwepo. Na ndiyo maana mpendwa mtume wetu mkuu anatuchukulia hili neno na anapolileta kwetu kama zawadi, anajaribu kutukumbusha na kutuonyesha ni namna gani tunatakiwa kuendelea kuenenda. Katika mwezi wa 8 nimekuwa nikikumbusha kwamba tulikuwa na masomo. Mtakumbuka somo ambalo lilitukumbusha juu ya mwenendo wetu kwamba tunatakiwa wakati mwingine kuwa wa kweli, kuwa watiifu, kuwa waaminifu, kuaminika kwa wenzetu. Lakini leo hii tunapata somo ambalo linatuonyesha mwenendo wetu mwingine ya kwamba tunatakiwa kuheshimiana. Kwa sababu katika sura ya pili tumeona ya kwamba anajaribu kuonyesha kwamba hatutakiwi kutenda neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali tuwe ni wanyenyekevu. Kila mtu na amhesabu mwenzie kuwa ni bora kuliko hata nafsi yake mwenyewe. Haya yote yanabebwa na neno kuheshimiana. Leo hii ndani ya kanisa utashangaa watu walio wengi, inawezekana tukawa tumepungukiana heshima sana. Watu walio wengi inawezekana tukawa tumekuwa ni watu wenye kutengana. Wakati mwingine katika jumuiya zetu, katika familia zetu, watu tumejiona ya kwamba sisi wakati mwingine ni bora kuliko wengine. Haya yapo ndani ya kanisa. Ni mambo ambayo yako dhahiri kabisa, na kila mmoja wetu hapa tukitaka aweze kushuhudia juu ya hayo anaweza akatushuhudia. Watu walio wengi wamekuwa ni wenye kujiona ya kwamba wao ni bora kuliko hata watu wengine ambao inawezekana wanaishi nao. Watu wamejiona ya kwamba ni bora, inawezekana kupitia mali zao walizo nazo. Wameona ya kwamba wao inawezekana ndio wamemtenda vyema Mungu na ndio maana wanayo hayo ambayo waliokuwa nayo. Haya ni mambo ambayo yako ndani ya kanisa. Lakini hivi vyote mtume wetu mkuu leo hii anatukumbusha juu ya kanisa la Filipi, kwamba kanisa la Filipi sio kwamba, ama kusanyiko la Filipi sio kwamba lilikuwa ni kanisa ambalo lilikuwa limekuwa sana. Anasema kwamba ni kanisa ambalo lilikuwa ni changa. Ni waumini ambao walikuwa bado hawajakuwa sana kiroho. Na mambo haya kama wangeendelea, yalikuwa ni mambo ambayo yalikuwa yanapelekea kuhatarisha juu ya ustawi wa kanisa. Leo hii tunajiandaa. Mara nyingi sana tunapokuja katika ibada takatifu tunaambiwa ya kwamba tunaandaliwa juu ya wakati ule ambapo unakuja, wakati ambao Kristo anarudi kulinyakua kanisa. Lakini ukiangalia kuna mambo ambayo yanaendelea leo hii kulidhoofisha kanisa. Ndani ya kanisa yako mambo ambayo yamepungua. Watu wameacha kuwa wanyenyekevu. Na wakati mwingine wameacha kuwa wanyenyekevu na watiifu hata kwa Mungu mwenyewe. Wamekuwa ni wa kumsahau. Leo hii inawezekana ndani ya kanisa tukawa tunafundishwa mambo ambayo tunatakiwa kuenenda kama Wakristo. Lakini wako watu walio wengi ambao wanayaacha na kuyasahau ndani ya kanisa. Haya ndiyo ambayo leo hii tunajifunza kupitia kwayo kwamba tumetakiwa kubadilika, mwenendo wetu uwe ni sawasawa na lile kanisa ambalo linastahili. Kanisa la kwanza tuliweza kujifunza siku kadhaa zilizopita kwamba kanisa la kwanza kuna wakati lilifikia likaonekana ya kwamba lilikuwa ni lenye kupungukiwa uaminifu. Ndivyo ilivyo hivi leo. Watu walio wengi ndani ya kanisa wapo ndani ya kanisa, lakini wamepungukiwa kuaminika. Watu walio wengi ndani ya kanisa hivi leo wamepungukiwa na kuwathamini wenzao, wakati mwingine ambao wana mahitaji. Haya ndiyo yaliyokuwa yameanza kulishambulia kanisa la Filipi, na Mtume Paulo akawa ni mwenye kulikumbusha. Leo hii mimi na wewe wapendwa sana kaka katika Kristo, tutaangalia watu walio wengi ndani ya kanisa, kwa sababu Mtume Paulo hapa anafundisha juu ya kuonyesha ya kwamba watu waliokuwa wengi walikuwa ni wenye majivuno. Kanisani leo hii watu wengi wanajivuna, nimetangulia kusema. Lakini kuna mfano mmoja tu ambao ninaukumbuka. Wakati fulani Yesu Kristo akiwafundisha wanafunzi wake, aliweza kuwafundisha juu ya mfano mmoja wa mtu yule ambaye alikuwa ni mtoza ushuru, lakini akawafundisha pia mtoza huyu ushuru pamoja na mtu mwingine ambaye alikuwa ni mfarisayo. Lakini katika kitabu cha Injili ya Luka anaposimulia kisa hiki, Yesu Kristo anapotoa mfano huu, ukisoma Injili ya Luka sura ile ya 18 ukaanzia mstari wa 9 na kuendelea mbele kidogo mpaka hata wa 14, unaona Yesu Kristo anajaribu kufundisha kisa cha watu namna gani ambavyo walikuwa wanaweza kwenda kanisani na kujikweza kuona ya kwamba wao ni wa muhimu kuliko hata watu wengine. Anaonyesha kwamba kuna mtu mmoja ambaye mtu huyu ama watu hawa wawili, mmoja mfarisayo pamoja na mwingine mtoza ushuru, hawa watu waliweza kwenda na kupanda hekaluni siku moja kwa ajili ya kusali.
Lakini mtu mmoja ambaye alikuwa ni Farisayo kati wa hao wawili akawa amesimama ndani ya hekalu, akawa akiomba moyoni mwake, akawa anamshukuru Mungu, na akawa katika kuomba kwake anazungumza kwamba mimi si kama watu wengine, wale walio wanyang'anyi, wale walio wadhalimu, mimi si kama hao walio wazinzi, mimi si kama huyu ambaye ni mtoza ushuru, kwa akimaanisha kwamba huyu ambaye niko naye hapa ndani ya sababu huyu mtoza ushuru inawezekana alikuwa anafahamika. Akasema mimi sio kama huyu, kwa sababu katika kipindi kile watu ambao walikuwa wanatoza ushuru walionekana ni watu ambao hawakustahili. Na ndio maana wakati wa Yesu Kristo wakati fulani waliweza kumuuliza, wakati ule anapofika sehemu fulani akifundisha ama akihubiri juu ya habari ya Injili, wanamuuliza ni kwa namna gani tuweze kutoa kodi, ni kwa namna gani tuweze kutozwa ushuru. Yesu Kristo anawaambia yaliyo ya Kaisari mpe Kaisari na yaliyo ya Mungu mpe Mungu. Yesu Kristo kwa kuonyesha kwamba kila kitu kilikuwa kinastahili kwa nafasi yake. Lakini angalia huyu mtu mfarisayo anapoendelea kuomba na kushukuru, anasema mimi si kama huyo mtoza ushuru, mimi nafunga mara mbili. Angalia, haya ni majivuno ambayo alikuja nayo ndani ya kanisa kwa ajili ya kusali. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, na wakati mwingine ninatoa zaka katika mapato yangu yote ambayo ninayapata. Lakini angalia, Biblia inatuambia kwamba tukirudi sasa kwa yule mtoza ushuru, maombi yake yalikuwa ni kama hivi. Yeye baada ya kusimama pale hekaluni ama kanisani, yeye hakuthubutu. Biblia inatuambia kwamba hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi, mimi ni mwenye dhambi. Angalia, Biblia inatuambia kwamba ama inatuonyesha kwamba huyu mtoza ushuru aliweza kujitambua moja kwa moja kwamba yeye ni mwenye dhambi. Je, leo hii tunapokuja kanisani, si wako ambao tunaweza tukawa tunajidhania kwamba tuko sawa sawa katika vile ambavyo tunaishi. Tunaona kwamba hatujakosea, hatujamtenda Mungu dhambi. Hawa watu ndani ya kanisa tupo, wako watu ambao tuna mienendo ya hivi. Tunapokuja kanisani wakati mwingine inawezekana tunazihesabu dhambi za wenzetu, lakini tunasahau ya kwamba kuzihesabu dhambi za wenzetu wala sisi hakuwezi kukatufanya kuwa watakatifu. Lakini angalia sifa ya huyu mtoza ushuru, yeye mwenyewe aliweza kujitambua ya kwamba yeye ni mwenye dhambi. Lakini Yesu Kristo anasema nini hapa baada ya kumalizia mfano huu? Anasema baada ya hawa wote kumaliza hivi, waliweza kushuka na kwenda nyumbani kwao. Lakini Yesu Kristo anasema ya kwamba huyu ambaye alikuwa ni mtoza ushuru, yeye aliweza kwenda nyumbani kwake akiwa amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye, Biblia inatuambia kwamba atadhihiriwa, naye ajidhihirie atakwezwa. Haya yalikuwa ni maneno ya Kristo ama mfano wa Kristo ambao aliweza kutoa kwa kanisa ama kusanyiko ambalo lilikuwa linamsikiliza alipokuwa akifundisha ni namna gani watu ambavyo wamekuwa wakiishi ndani ya kanisa. Kristo kwa nini anasema haya? Alitaka kutengeneza mwenendo wao. Mimi leo hii tunapokuja, mimi na wewe tunapokuja ndani ya ibada, tunataka kutengeneza mwenendo wetu kupitia neno la hubiri ambalo tunakuwa tukilisikia. Tunataka kutengeneza mwenendo wetu kupitia katika msamaha wa dhambi. Lakini haya yote yatafanyika pale tu ambapo tutakuwa na utiari. Bwana awabariki. Amen. Amen. Tutasikia tena kwaya watatupa wimbo fungu moja. Ninao wahudumu wa kutosha. Nitapenda nimkaribishe shemasi wangu naye atuhudumie hapa. Lakini wakati huo anakuja, basi nitaomba waimbaji waweze kututengenezea njia.
Asante sana waimbaji wapendwa, kaka na dada katika Kristo. Nami nichukue nafasi hii kuwakaribisha kwenye ibada hii takatifu kwa mara nyingine tena. Kama tunavyojua, ni ibada ambayo ni siku ya Jumapili ambayo Mungu ameifanya juu ya maisha yetu tuweze kuitii. Lakini ni kwa namna gani Mungu tunaweza tukaangalia awe muamini na asiwe muamini? Siku ya leo ni siku ambayo anaweza akaitambua kwamba ni siku ya ibada. Na ndio maana tukiangalia kama sisi waamini wa Kristo, zipo kengele ambazo huwa zipo ndani ya mioyo yetu. Kila iitwapo ibada lazima zigonge ndani ya mioyo yetu kwamba leo ni siku ya ibada. Nikimaanisha kwamba hata wale ambao hawakuweza kufika ndani ya ibada, nao kengele iligonga ndani ya mioyo yao, lakini hawakuweza kufika. Lakini sisi tuliojaliwa kufika, sifa na utukufu tunapaswa kumrudishia Mungu wetu. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, kama tunavyojua, nilivyokuwa hapo, kuhani wangu ameweza kufundisha vyema kuhusu somo letu la leo. Lakini ni kwa namna gani somo letu la leo linalenga sisi, mimi na wewe, tuweze kubadilika katika mienendo yetu? Tunaweza tukaangalia, je, katika kusanyiko letu au katika wanamitume wa sasa tumepungukiwa na nini? Katika waumini wa sasa tumepungukiwa na nini? Hilo swala tunaweza tukajiuliza mara kwa mara, mimi na wewe, kwamba je, katika mienendo yetu ni wapi tulipopungukiwa? Lakini leo hii tunaona somo letu la leo linaweza kutukumbusha na kutuonyesha ni wapi tulipopungukiwa. Lakini wapendwa, nikirudia tena kusoma huu mstari wa 4, anasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu na kila mtu aangalie mambo ya mwingine. Unaweza ukajiuliza, je, mimi haya mambo yanayozungumzwa hapa ni kweli, je, ninayo mimi? Na ndio maana tunakuja kwenye ibada ili kila mtu aangalie ni wapi anakosea na ni wapi ambapo hajakosea. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, tunaweza tukajiuliza haya mambo yote yanaweza yakatendeka wapi? Haya mambo yote tunaweza tukayafanikisha kwa kufata njia gani? Lakini wapendwa, tunaona ukisoma Mathayo sura ya 22 mstari wa 38. Mafarisayo ukianzia kwanza 37. Mafarisayo wanamuuliza Yesu. Unajua wale Mafarisayo walikuwa na bahati, tunaweza tukasema hivyo, ya kuzungumza na Yesu mara kwa mara, wakiongea naye mara kwa mara. Hivyo basi ukisoma mstari wa 38 unaona wanamuuliza, Mheshimiwa, tunaomba utuambie ni amri gani iliyo kuu kuliko amri zote? Lakini tunaona Yesu anawajibu na kuambia kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Lakini anasema na ya pili yafanana nayo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Wapendwa, tunaweza tukajiuliza, je, sisi marafiki zetu tunawapenda? Je, tunapokuja kwenye ibada sisi tumeshatambua kwamba hapa tulipo ni sahihi, lakini je, wenzetu hawahitaji kuwa mahali hapa? Au hilo jukumu unasema kwamba mimi kwa sababu tayari nimeingia, na wengine watakuja. Hilo ni kweli, wanaweza wakaja, lakini unaweza ukawa na hiyo imani kwamba kweli wengine nao watakuja, lakini imani bila matendo nayo imefanyaje? Imekufa. Katika Yakobo sura ile ya 2 anazungumza kwamba imani bila matendo nayo imekufa, lakini anauliza, je, mtu wa kwenu mme au mtu mke amepungukiwa na riziki ya nguo, amekuja mbele zako ukamwambia nendeni kwa amani ukaote moto na utashiba, lakini usimpe mahitaji ya mwili. Anauliza, je, itamfaa nini? Akimaanisha kwamba imani bila matendo inakuwa imekufa. Kwa hiyo wapendwa, ni jukumu langu mimi na wewe, sio kwa maneno tu, bali na kwa matendo. Mtu aokolewe kupitia wewe. Wewe ambaye umeshaona nuru hii, umeshatambua kwamba hii imani niliyopo ni sahihi. Hii imani niliyopo wengine wanaitaka lakini bado hawajaiona. Ni jukumu langu mimi na wewe nao kuwaleta. Na ndio maana nikagusia ile Mathayo sura 22 kwamba ni kwa namna gani Yesu aliweza kusema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa sababu leo hii tunaweza tukasema tuna upendo, lakini je, upendo wetu uko wapi? Je, wewe ulipohamia kwenye kanisa jipya la kimitume ni wangapi wameshaokolewa kupitia wewe? Ni wangapi ambao umeshawaokoa wewe ambaye unasema kweli mimi nina upendo? Una upendo gani wapendwa, ambapo tunapaswa tukaona kwamba leo ni siku ambayo tunapaswa kubadilika katika mienendo yetu, tunapaswa kubadilika katika kuenenda kwetu, Tuonekane kwamba mimi nikuone wewe kwamba ni bora kama mimi, au mimi unaweza ukashangaa au ukaona ni kwa namna gani waamini wa sasa hivi tunavyoishi. Mtu anaweza akaangalia kwamba yani mimi ni kweli wamesema kuhusu upendo, lakini ni kweli mimi nina upendo, lakini je, unaweza ukawa na upendo ukamhesabu mwenzia kama wewe? Hilo linawezekana, lakini wapendwa, kwa imani lazima kila kitu kifanyeje? Kiwezekane. Wapendwa, mimi na wewe sasa tunaweza kuangalia ni kwa namna gani tunapokuja kwenye ibada tunajifunza, tunaelekezwa na kuelimishwa. Hivyo basi ninaomba tukiyashika haya, Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen.
Waimbaji najua wamejiandaa sana. Naomba waimbaji tena watupe wimbo fungu jingine moja. Wakati huo nimkaribishe pia kuhani wangu ambaye yuko hapa naye afike kwa ajili ya kutuhudumia.
Asante sana wanakwaya. Wapendwa ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia nimshukuru kasisi wangu ambaye ameona ni vema niweze kusimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuchangia kidogo kwa yale mengi ambayo watumishi wa Mungu wameweza kuyafundisha. Nadhani alipoanza kasisi aliweza kufafanua kwa mapana sana somo la leo. Alifuata pia shemasi, ameweza kutufundisha mambo mengi, ameweza kufundisha mambo mazuri ambayo kiukweli ni ya kujenga kanisa la leo. Lakini wapendwa, somo la leo bado pia linaendelea kutuambia tubadilishe mwenendo wetu katika heshima na kuheshimiana, katika uthamini, kuthaminiana sisi kwa sisi kama Wakristo wa sasa, kama Wafilipi wa sasa, kama Waefeso wa sasa, kwa sababu tunaangalia Mtume Paulo ndiyo huyo huyo alienda kuandikia Wafilipi, lakini pia aliwaandikia pia Waefeso, ambayo ilikuwa ni barua ya kuweza kuhakikisha kwamba kanisa linaimarika, linasimama, kanisa lisiwe na misukosuko, kanisa lisiwe na utofauti wowote. Lakini leo anajaribu kuliandikia kanisa hili la Wafilipi kwamba katika kanisa kumekuwa na utofauti. Utofauti huo unatokana kwamba katika kanisa kuna watu tumekuwa tunajiona kwamba sisi ni bora zaidi kuliko wengine. Kuna watu tumekuwa na ubinafsi, lakini huo ubinafsi na utofauti na ubora ambao unaonekana umekuwa unatofautiana. Ina maana kwamba tunapokwenda kusoma ile Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4, tunaangalia kwamba kanisa kama kanisa huwa linakuwa na karama tofauti tofauti, lakini wote wako chini ya roho moja, lakini karama zinatofautiana. Sasa inachokuja kutokea ni kwamba kwa nini mambo kama hayo yanakuwa yanatokea, kwamba mienendo inabadilika? Ni kwa sababu kwamba kuna watu wanajiona kwamba wao ni bora zaidi. Sasa karama zao wanaziona kwamba za kwao ni zaidi ya wengine, wao ni bora kuliko wengine. Wao kwa nini waseme kwamba sisi ni bora? Ni kwa sababu tu wanataka tufanane.
Na ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu katika kanisa kuna mmoja anaweza kushuhudia, kuna mwingine hawezi. Mwingine anaweza kuhubiri, mwingine hawezi. Mwingine anaweza kuhamasisha watu, mwingine hawezi. Hizo ni karama na nyinginezo ambazo sijaweza kuzitaja. Ni karama ambazo zipo kwenye kanisa. Lakini karama hizo ili ziweze kuendelea na kanisa liweze kuwepo na kanisa lisionekane kwamba kuna utofauti, kuondoa migogoro, ili upendo utawale, ni lazima kila mmoja aweze kumthamini mwenzake, kama somo ambalo wametusomea leo linatuambia kwamba kila mmoja aweze kumthamini mwenzake. Yani iwe uri mu kanisa orebe kwamba mtayi wawe nawe nafa nawe yine nafasi, yani wotazoka kwamba ulikamo niwo kukabasa ogunanka si amanyaki nanka si yakukoraki. Kwa hiyo huo utofauti kasisi wetu ameweza kusema kwamba utofauti umekuwa unatokea kwa sababu heiza kwenye swala la kipato. Hivi leo huenda katika kanisa kunakuwa na migogoro kwa sababu tu kuna makundi mawili, kuna watu wana kipato cha juu, kuna watu wana kipato cha chini. Hivyo basi nini kinatokea ni kwamba kuna watu wao wapo, wasipokuwepo kanisa haliwezi kufanya hivi, haliwezi kufanya hivi. Sasa hayo yamekuwa ni mambo ambayo yamezua migogoro kwenye kanisa, na ndiyo maana wakati mwingine ushirikiano unakuwa haupo kwa sababu kuna magrupu, kuna watu wanajiona kwamba sisi ni bora, sisi ni kila kitu, sisi tunaweza kufanya kila kitu. Kumbe tunatakiwa kubadilisha mienendo hiyo, kwa sababu tusipofanya hivyo tutakosa ushirika, tutashindwa kusaidiana, tutashindwa kuthaminiana kwamba kila mmoja ana nafasi katika ufalme wa Mungu, ana nafasi katika kanisa. Lakini pia wapendwa wa ndugu zangu, ningependa kusema kitu kingine, ni swala la ubinafsi. Nadhani pia watumishi wamelizungumzia mwanzoni kwamba ubinafsi katika kanisa umekuwa unatawala. Kwa sababu gani? Ubinafsi unapokuwepo, inaonekana kwamba kila mmoja anajali maslahi binafsi, kwamba mimi ninahitaji kupata hiki, ninahitaji kufanikiwa. Tumesahau kwamba tuna wenzetu, tuna jirani zetu, tuna watu wengine tunahitaji nao waweze kupata nafasi hizo tunazozitaka. Hilo ni swala la ubinafsi ambalo kwa kweli nalo limekuwa linabadilisha mienendo wa kanisa, linazua migogoro mbalimbali. Ndiyo maana pia hata ushirikiano kwenye kusanyiko unakuwa haupo, kwa sababu Wakristo wengi tumekuwa na ubinafsi, tunajali maslahi binafsi. Maslahi binafsi yako hivyo wapendwa, tunaweza kukawa tunasali, tunaondoka, tunarudi, tunaenda. Je, tunawakumbuka ndugu zetu ambao ni wagonjwa? Tunawakumbuka ndugu zetu ambao wamefiwa? Tunawakumbuka ndugu zetu ambao wameanguka katika imani? Tunawakumbuka majirani zetu ambao nao hawajaweza kuifahamu hii injili ya Kristo? Hatuwezi kuwakumbuka kwa sababu tunajali maslahi binafsi. Kila saa tunajali maslahi binafsi. Heiza yanaweza yakawa ni ya kidunia, yanatukeep busy. Tunakuwa busy na shughuli zetu. Hata tukifika kwenye ibada, tunafanya ibada, tumefikiria kwamba nitoke kwenye ibada niende sehemu fulani, lakini hatuwezi kufikiria kwamba jamani, kuna ndugu yangu anaumwa, ana shida hii na hii, hebu twende tukamfariji. Hayo yote yamekuwa yanaharibu ushirika, ushirikiano haupo, upendo haupo. Kama shemasi alivyokuwa hapa amezungumza kabisa kauli ya Yesu Kristo kwamba anasema nini? Anasema kuhusu amri kuu ni upendo, na anasema tumpende Bwana Mungu wetu kwa roho. Lakini pale ukiendelea kwenye hiyo hiyo Mathayo sura 22 mstari wa 39 anatuambia kwamba kuna amri nyingine yafanana nayo, kumpenda jirani yetu. Je, tunaifanya tunampenda jirani yetu? Tunashuhudia imani hii? Tunawapelekea imani hii jirani zetu? Kwa hiyo wapendwa, nadhani kama kasisi wetu alivyofafanua vizuri sana kwamba tunaangalia Mtume Paulo akiliambia kanisa la Wafilipi kwamba kuna mambo yamepungua. Wapendwa, upendo umepungua miongoni mwetu. Hamna upendo, hamna upendo, hatuthaminiani. Kwamba wewe umefika kanisani, je, umejiuliza fulani leo hayupo, fulani ana majuma kadhaa hajahudhuria ibada? Je, tunajiuliza hivyo? Huo ndio upendo wapendwa. Huo ndio upendo. Tuhakikishe kwamba hakuna mwana wa Mungu anayepotea. Tunahakikisha kwamba kila mmoja Yupo. Wenda huyo mwana wa Mungu naye yuko nyumbani anawaza kwamba ndugu zangu wamenisahau. Bakanye bwana nyawe kandi birwe bikayanga. Ekanisa yetu wiyarekere kureba abarwire, wiyarekere kutureba, wiyarekere kushuhudia. Hayo yote yamepungua kwenye kanisa wapendwa. Tubirebe hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi sana, tubadilike, turudishe ule upendo uliokuwepo. Upendo tusiupunguze, kwa sababu upendo ukiwepo kila kitu tutafanikiwa. Huenda tunaomba, huenda tunafanya mambo yetu hayaendi vizuri, ni kwa sababu kuna mambo kama hayo yameweza kupungua kama kasisi wetu alivyotuelekeza. Hivyo wapendwa, naombeni upendo uwepo, tuthaminiane, tuheshimiane, kila mmoja amuone mwenzake kwamba ana nafasi katika utumishi, ana nafasi katika utume, ana nafasi katika safari hii ya kwenda mbinguni. Hivyo wapendwa, naombeni tukiyashika haya, Bwana atubariki leo na sasa na hata milele. Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa sana, kaka na dada katika Kristo, nina hakika kila mmoja wetu ameweza kujifunza juu ya habari ya mwenendo wetu. Walipokuwa hapa viongozi kwa kweli wameweza kufundisha mengi ambayo kwa kila mmoja wetu na hakika anapata faida kupitia ibada hizi ambazo tumekuwa tukizihudhuria. Lakini ibada ambazo zinajaribu kuutengeneza na kutukumbusha wapi tulipoanguka. Kila mmoja wetu anaweza akawa sasa ni nafasi ya kujitafakari, kuona wapi amepungukiwa katika mwenendo wake. Ili katika kujitafakari huko, basi tunapokuwa tumesali sala ya toba, anapokuwa amekwisha kujitafakari, basi anafanyika upya, anafanyika mpya na kuyafanya yale yote ambayo yamepotea katika maisha yake kwamba yanarejea kama ambavyo lilikuwa ni kusudi la Kristo alipokuwa anaanzisha kazi hii, lakini akaiweka mikononi mwa mitume. Ndugu zangu wapendwa, kaka katika Kristo, yaliyofundishwa ni mengi. Nina hakika kila mmoja wetu hapa hakuna anayeweza kuondoka bure katika ibada hii. Kila mmoja wetu kuna ambalo limemgusa kwamba atastahili ama itampasa kuweza kuondoka nalo. Tusifanane na watu wa Filipi ambao mambo haya yalikuwa yanapungua kwao. Hata katika kanisa la leo nimesisitiza awali na wenzangu hapa wamesisitiza kwamba yamepungua. Lakini leo hii tunakumbushwa ya kwamba yale yaliyopungua, kama ambavyo Mtume Paulo aliwakumbusha watu wa Filipi, basi vivyo hivyo nasi leo hii tunakumbushwa ya kwamba tuendelee kuyaongeza. Bwana wabariki. Amen. Tujiandae sasa kwa ajili ya sala ya toba. Tutaimba wimbo nambari 20, fungu moja tu la kwanza, na baada ya hapo kusanyiko tutasimama kwa ajili ya sala ya toba. Na kutumaini peke yako, nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. Kwa pamoja kusanyiko tusimame na tutaomba sala ya Bwana wetu kwa namna ile alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani ya aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, Mungu wa utatu, wewe ambaye unaendelea kuishi milele, ambaye Baba wewe tangu ulipomuumba mwanadamu ulimpa maelekezo ya kwamba ni vyema kabisa aweze kukufanyia ibada na kukutukuza. Tazama, hii tumeendelea kuidhihirisha katika maisha yetu.
Kwani kila mara umekuwa ukituita, umekuwa ukitupa kibali machoni pako, nasi tumekuwa tukikitumia vyema kuja ndani ya nyumba yako kupata kulisikia neno lako, ambapo ni wewe mwenyewe umekuwa ukisema nasi, ukituelekeza na kuturejesha katika njia ile ambayo inastahili. Kupitia ibada ya leo umetukumbusha juu ya namna tunavyotakiwa kuendelea kuenenda, juu ya namna gani tunatakiwa kuendelea kuheshimiana, juu ya namna gani tunatakiwa kuendelea kuthaminiana, kwa maana sote tu wamoja na kila mmoja wetu yu kiungo katika mwili wa Kristo. Kwa maana kazi tunayoifanya ni kazi ya Kristo, na katika kuifanya tunaandaa mazingira ya wakati ule ambapo atarudi kwa ajili ya kulichukua kanisa lake. Tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii ambapo tumepokea msamaha wa dhambi, na sasa tunajiandaa kwa ajili ya kuisogelea meza yako kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu. Yote haya tunatamani sana aendelee kutimilika katika maisha yetu katika siku zile ambazo wewe mwenyewe utatujalia kuishi hapa ulimwenguni. Basi Baba, tutakapoiendea meza yako tuendelee kukumbuka juu ya kifo cha Kristo, lakini tuendelee kuandaliwa tukijua kwamba siku ile atakaporudi, basi kama ilivyo ahadi yake itaweza kutimilika ya kutufufua katika wafu, tuweze kumlaki mawinguni pamoja tukiungana na wale watakaokuwa wapo hai. Tupe yale yote yanayotufaa lakini yanayokupendeza, na yote haya tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Na sasa tutasherekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Kusanyiko tukae. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake pamoja na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tunasherehekea meza ya Bwana, tutashiriki tukiimba wimbo nambari 59, Njoni Karamuni, kwenye vitabu vyetu vya nyimbo.
Vimewekwa na mwake nyumbani, mlazwe rani mwake kifuani. Njoni, njoni.
Tumefika mwisho wa ibada hii, tusimame kwa pamoja na tushukuru. Mwenyezi Mungu Baba mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, Baba wa utatu, wewe ambaye umefanya kila lenye mwanzo likawe na mwisho. Tazama, ni muda mwingine mzuri ambapo tulikuwepo ndani ya nyumba yako kama yalivyo maelekezo yako. Lakini sasa ni wakati mwingine ambapo baada ya kusikia yale ambayo tumepata kama mafundisho kupitia ibada hii, tunafika mwisho tukiwa tunajiandaa kwa ajili ya wengi wetu hapa kurudi majumbani. Tunakushukuru kwa neema hii, tunakushukuru kwa nafasi hii, kwa maana haya yote yamefanyika katika maisha yetu ili tupate kuendelea kukutukuza na kukusifu, ili tuendelee kuona ukuu wako na uweza wako ulio wa ajabu mno. Tazama sasa tunapofika mwisho wa ibada hii, tunapojiandaa kurudi majumbani, tunaomba ulinzi utokao kwako uendelee kudhihirika katika maisha yetu, utupiganie, simama nasi katika huduma, lakini simama nasi katika maisha ambayo tunaishi ya kawaida, maana huko yuko mwovu shetani ambaye anakuwa akitunyemelea. Baba, tunapoendelea kulitaja jina lako katika Kristo Yesu, tunajua fika utaendelea kushinda na zaidi ya kushinda, na sisi Baba tutaendelea kuzitangaza sifa na utukufu wako. Baba, katika Jumapili hii tulipokuja ndani ya nyumba yako, unajua fika hatukuja mikono mitupu. Tumezileta sadaka zetu, na inawezekana miongoni mwa sadaka hizo ziko sadaka ambazo ni za shukurani, ziko sadaka ambazo tumetoa sehemu maalum ya mapato yetu kama sehemu ya 10, lakini inawezekana ziko sadaka ambazo tumezitoa kwa ajili ya maombi maalum. Kila mmoja Baba, basi tunakuomba uweze kupokea sadaka ambayo amekutolea, lakini zaidi ya yote uweze kutubariki kutokana na sadaka hizo ambazo tumezitoa. Ziwe ni katika kazi zetu mbalimbali tunazozifanya, kazi za mikono, ziwe ni kazi nyingine zozote ambazo wewe unazijua ya kwamba hizi ni halali ambazo tunapata kile ambacho ni cha kutolea. Basi Baba, endelea kutuimarisha kwazo, maana kupitia baraka hizo tunapozipata tunajua fika iko faida kubwa katika kujiandaa na ule ufalme wako utakapokuwa umekuja na kudhihirika hapa ulimwenguni. Lakini pia Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii, tunaendelea kuwaombea wale wote ambao hawakuweza kufika hapa, waongoze vyema hata katika ibada nyingine, iwe ni ibada ya pili au katika ibada nyinginezo ambazo zitafanyika sehemu na sehemu katika makusanyiko mbalimbali ambako wana wako watakusanyika huko, lakini wako wapendwa vyombo vyako vya mibaraka ambao wataweza kuziongoza ibada hizo. Basi Baba, endelea kutoa kibali machoni petu ili tupate kuendelea kulisikia, lakini kulitangaza neno la Kristo sawa sawa na vile ambavyo limekuwa likifunuliwa ndani mwetu. Lakini Baba, endelea kutufanya kuwa mashahidi wa Kristo, maana hii ndilo lilokuwa agizo la Mtume Paulo wakati akiliagiza kanisa pia, ya kwamba watu na watu hesabu ya kuwa sisi tu mawakili wa siri za ufalme wa kwako wewe mwenyewe, ambapo Baba ulipomtoa Kristo na alipokwisha kuyafundisha yale yote, aliyokwisha kuyaanzisha yale yote, basi Baba leo hii mwamini wa kwake anaendelea kuyatimiliza, ili basi Baba hata mataifa ambao hawajamjua Kristo wapate kuyajua kupitia sisi wenyewe. Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii, tunaendelea kuomba pia kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, tukiombea wale wote wanaotutawala, endelea kuwahekimisha, wape amani, wape busara, lakini zaidi waendelee kututawala katika hayo yote ambayo tumeweza kuyataja. Lakini tukiendelea kuliombea taifa letu, waendelee kuliponya juu ya gonjwa lile la hatari, lakini yako hata magonjwa mengine ambayo yamekuwa yakijaribu kutunyemelea katika familia zetu, yamekuwa yakijaribu kuzidhoofisha afya zetu, na wengi wetu inawezekana tuko ndani ya kusanyiko hili. Basi Baba, endelea kumponya kila mmoja wetu. Lakini wale waliolazwa majumbani, aidha ni wagonjwa, wengine mahospitalini, lakini wengine wamekata tamaa, wengine Baba wamepoteza tumaini, wengine wamepoteza wapendwa wao, lakini wengine wanapitia katika nyakati ngumu, wapo katika vifungo vya mwovu shetani. Basi Baba, endelea kuimarisha kila mmoja, endelea kuturejeza katika imani, maana katika hiyo tunajua ya kwamba kila kimoja kinawezekana, lakini kila moja linawezekana kulishinda tena na zaidi ile ya kushinda. Tunapofika mwisho wa ibada hii, unajua fika wengi wetu hapa tunayo mengi ya kuomba, tumekuja nayo, tumekuja na mizigo yetu, lakini Baba tunajua ya kuwa tumekwisha kuibeba na kukufuata wewe. Basi wewe tunajua ya kwamba umetutua, na tunapoondoka hapa, kwa kuwa tumeisali sala ile ya toba, basi tunaondoka tukiwa wanyoofu katika mioyo yetu, katika kuwaza kwetu, na baadaye Baba katika kutenda kwetu. Endelea kutulinda, maana shetani bado yuko kazini, lakini tunapolitanguza jina lako tunaamini fika utaendelea kusimama katika maisha yetu. Mengi tunayo, lakini kwa uchache wa haya tupe yale yote ambayo yanatustahili, lakini yanayotufaa, na yote tunayoomba yapitie katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen.
Asante, tukae. Tumefika mwisho wa ibada hii ya kwanza, lakini waombe waimbaji watatupa wimbo fungu moja tu, na ikipendeza likawa ni fupi ili tuweze kukomboa wakati, tuweze kusikia yale ambayo yameandaliwa machache tu kama matangazo ya nyongeza. Waimbaji tafadhali, karibu sana.